Alafu nilitaka kusahau. Kumbe ndo maana unang'ang'ania humu ndani. Jana sasa ndo nimeshuhudia mwenyewe, lakini kidogo kidogo tu, sio sana. Shemeji yenu leo haiko sawa kabisa. Si mnamwona? Eti kuna mtu anasema nimemnyima. Siwezi kumnyima, huyu ni mpenzi wangu, muda wote akitaka anapata kile anachokitaka.
Umeshiriki tendo na nani? Wewe umeshiriki na mimi jana? Mbona unafanya vitu vya kipumbavu? Wewe unajua wapi nimetoka na Nilam?
Msiba wa nani? Msiba wa Asia kwa Ngwaru.
Tabu. Nikwambia uende ukafumanie tu na sio kwenda kumuua Asia.
Huyu ndiye alikupa kiburi huyu. Njoo. Baba. Baba. Wewe. Njoo.
Mtoto wa watu.
Wewe. Wewe.
My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa.
Halo. Ndio mwenyekiti hapo. Sasa afande, hapa mtaani kwangu bwana kuna tukio limetokea. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wenu mfike mara moja, ikiwezekana mje na gari kabisa mje kuchukua hii maiti iliyokuwa iko. Ndio. Basi haya, hamna shida. Sawa. Haya.
Kama ningemsitiri, huenda moto wake usingemkuta. Samahani Asia, sikujua kumbe jana umekuja kuniaga.
Baba, asante sana. Mama pia hongera. Umezaa kijana mtamu sana, nimeenjoy kwa kweli. Nila, kwa utamu ule Hansi umpati.
We, tulia, tulia, tulia we. Tulia. Nitakuchinja kweli. Ala.
Wazazi wanasema ni lazima nisikie, wanapanga ndoa na sio na wewe, lakini moyo hauna sheria. Ninakupenda na siwezi kusalimu amri. Je, ni kosa kupenda kwa dhati? Ni kosa kutafuta furaha yangu? My love, my love, wewe ndiye Kataa, my love, my love, siwezi kuacha. Moyo wangu ni wako, ni wako daima. Nilam, jina lako ni wimbo moyoni, na kuita kila usiku, kila asubuhi. Wao hawaelewi, hawawezi kuona penzi letu ni moto, haliwezi kuzimwa.
Tatu, mi sidhani kama ilikuwa kosa ya kumwambia ukweli. Ulikuwa sahihi, kwa sababu kitendo alichokuwa anakifanya Bakari sio kizuri. Alafu na kitu kingine, hakuna uhakika wowote kama Tabu ndo amehusika na kifo cha Asia.
Ah, nimekoma. Salma, mimi tena na mambo ya watu nimekoma.
Ni vitu vya kawaida, twende.
Kumbe ulikuwepo. Basi samahani, ila mama ameniagiza nije nikuite.
Wewe mwanangu, oya wewe. Wewe unajua umeenda shamba je mwanangu jua. Sasa masi yako ni familia yangu. Nimeshasema jana ilikuwa siku mbaya sana kwangu kwa sababu nimehatarisha maisha ya dada yangu.
Lakini hakuna alikuwa analijua hilo.
Sasa alikuwa anachonga chonga nini? Askari lazima atataka kujua ni nani alikuwa anagomvi naye kabla. Na kule usifichika, dada yangu ni mtu pekee ambaye alikuwa anagomvi naye. Na ndio siku hiyo hiyo usiku kwa mchana.
Hiyo ni kama inaingia kichwani, na kama ni kweli, kuna asilimia kubwa Tabu akaingia katika matatizo kupitia kesi hii.
Naona hilo.
Sasa inakuwaje?
Nyota za usiku zimenikumbusha, nimefunga macho, naona sura yako. Sauti za upepo zinanong'ona jina lako, lakini moyo wangu unapigana
Nilam, umeamua kunitoroka. Tafadhali usiende.
Hans, unastahili amani. Nikiendelea kubaki hapo utaharibikiwa zaidi.
Nilam, Wewe ndio mwanamke pekee ninayekuhitaji katika maisha yangu. Hata haya yanayotokea yote si kwa mapenzi yangu. Unanijua.
Wanapanga ndoa
Kumbuka wapi tumetoka mimi na wewe mpenzi wangu.
sio na wewe,
Nakupenda, tafadhali usiniache.
lakini moyo hauna sheria.
Nisamehe kwa kukupenda kupita mipaka.
Ninakupenda na siwezi kusalimu amri. Je, ni kosa kupenda kwa dhati?
Siwezi peke yangu.
Ni kosa kutafuta
Maisha yangu bila wewe hakuna kitu Nilam. Tafadhali nakuomba twende tukaongelee ndani. Naomba usiniache. Nakupenda sana mpenzi wangu.
ikinikataa? My love, my love, siwezi kuacha.
Sawa.
Moyo wangu ni wako, ni wako daima. Nilam, jina lako ni wimbo moyoni, nakuita kila usiku, kila asubuhi. Wao hawaelewi, hawawezi kuona penzi letu ni moto, haliwezi kuzima.
Mwanangu, mapenzi hayajengwi kwa nguvu. Najua ulikuwa unampenda yule binti, lakini jaribu kujikaza kiume. Ni miezi kadhaa sasa hujamuona na hayupo kwenye uwepo wako, lakini wewe ni mwanaume, jaribu kujikaza mwanangu. Mwanaume huwa ni shujaa siku zote kwa kila kitu, na wewe ni shujaa wangu mwanangu. Usiwe hivyo, mwanaume halii, ila nakukumbusha usimwache aende akatoka kwenye uwepo wako. Umenielewa mwanangu? Wewe ni shujaa, usilie. Wanaume hawalii mwanangu. Jitahidi, jitahidi, hakikisha anarudi kwenye uwepo wako.
Hansi! Hansi! Hansi!
Mama.
Mwanangu. Simuoni.
Nani?
Simuoni nani? Nilam ameondoka. Sijamuona tena. Hayupo. Fanya kitu mwanangu. Fanya kitu.
Ametoka saa ngapi?
Siku sijasikia hata mlango ukifunguliwa. Fanya kitu basi.
Samahani mzee wangu. Unajua mpaka sasa watu wengi hawajui taratibu za mazishi zimekaaje.
Ratiba ya mazishi ya mwili wa mwanangu haiwezi kufanyika mpaka waliohusika na kifo chake wapatikane.
Ni lini sasa? Kwa maana kama ni hivyo, anatakiwa uchunguzi wa serikali utumike. Na uchunguzi wa serikali sio jambo la mara moja, ni uchunguzi la muda mrefu. Uchunguzi sio jambo la mara moja, ni mchakato wa muda mrefu.
Wewe unatakaje?
Tunataka tumzike ili mwili usiharibike.
Kama mwili kuharibika, acha uharibike, lakini Asia hazikwi mpaka wauaji wapatikane.
Unafurahia ushindi kwa machozi ya mwenzio? Ama kweli alokuzaa ana hasara, tena ajute katika maisha yake. Hata kama ningekuwa mimi, ningemlilia Mungu wangu, nimuombe anisaidie angalau hata kukurekebisha. Mtoto gani wewe? Huna haya, huoni vibaya, yaani upo upo tu, wala ukustahili kuja kukaa hapa. Anayestahili atarudi tu. Iko siku namuomba Mungu, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi na atarudi kwenye hii nyumba, na utaondoka kama mbwa.
Mpenzi ninaye anatamba naye, siku hizi naoga vizuri, nalala naye, ninavyompenda msinishangae. Nampenda kuliko kula, nampenda kuliko hela, asa nani anabisha? Na sasa nshaacha usela, mistaki nkafie jela, eti nani anabisha? Nampenda kuliko kula, penda kuliko hela, asa nani anabisha? Na sasa halo, nini?
Nyota za usiku zimenikumbusha, nimefunga macho, naona sura yako. Sauti za upepo zinanong'ona jina lako, lakini moyo wangu unapigana vita. My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa.